Ya mgambo ikilia lazima kuna jambo. Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Hivi leo tutaangazia karatasi ya pili. Tutaangalia sarufi na tunaangalia funzo yambwa ama shamirisho. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe hapo chini na alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wale ambao wamejisajili subscribers. Ni kwa ajili yenu chaneli hii imeweza kukua sana na kwa kasi. Kama tulivyosema, tunaangalia shamirisho, tunaangalia dhana ya shamirisho na tunajiuliza shamirisho ni nini? Shamirisho ni kipengele katika sentensi ambacho huonyesha kitendwa, huonyesha kitendewa na huonyesha ala iliyotumika katika kufanya kitendo katika sentensi. Na utapata kwamba katika Kiswahili kuna shamirisho aina tatu. Kuna shamirisho kipozi, kuna shamirisho kitondo na kuna shamirisho ala. Kama mwanafunzi unafaa kuelewa shamirisho zote tatu na jinsi ambavyo zinatumika katika sentensi. Manake katika mtihani utaletewa sentensi uambiwe tambua aina za shamirisho katika sentensi ifuatayo ama sentensi zifuatazo. Na kwa hivyo kama utakuwa umeelewa, itakuwa ni vigumu sana kwako wewe kutambua. Tuangalie shamirisho ya kwanza ambayo inaitwa shamirisho kipozi, na ni nomino inayopokea athari za kitenzi moja kwa moja, ama pia inaitwa mtendewa. Shamirisho kipozi ni nomino inayopokea athari za kitenzi moja kwa moja ama mtendewa. Mtendewa, mtendewa. Lile jambo linafanyiwa nani? Linafanyiwa nani? Na hapa tutakuwa na mifano ili kuweza kukusaidia katika kuelewa kwa kina shamirisho kipozi. Na tuna sentensi hapa. Sentensi yenyewe inasema kaka alipika chai. Kaka alipika chai. Chai ni shamirisho kipozi, manake ndio ilipokea athari za kitenzi. Kitenzi ni kupika, na kwa hivyo chai ndio ilipikwa, na kwa hivyo ndio shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi. Kuna mfano wa pili hapa, Mama Hamisi. Mama Hamisi alisoma gazeti. Gazeti ndio inapokea athari za kitenzi moja kwa moja. Tumefika katikati ya somo hili. Kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Tunarudi sasa hivi. Tunaamini umejisajili, tunaamini mtazamaji wetu, na tunaangalia katika awamu hii ya pili shamirisho kitondo. Na shamirisho kitondo pia huitwa yambiwa ama huitwa mtendewa. Mtendewa, na ni nomino inayofaidi athari za kitendo ama nomino ambayo inanufaika kutokana na kile kitendo. Na tuna mifano hapa. Mfanyikazi alimtilia dereva gari lake mafuta. Ni nani anayenufaika hapa?
Ni dereva. Dereva ndiye anayenufaika kutokana na kitendo cha kutiliwa gari mafuta, dereva. Sentensi ya pili, mvua iliwanyeshea wasafiri chomboni. Ni akina nani waliathirika kutokana na kile kitendo cha kunyesha? Ni wasafiri. Kitondo ni wasafiri, kwa sababu hao ndio waliathirika kutokana na mvua kunyesha. Kuna sentensi ya tatu, mkalimani aliwatafsiria wageni habari. Mkalimani aliwatafsiria wageni habari. Ni kina nani walinufaika kutokana na kitendo cha kutafsiri? Ni wageni. Wageni ndio ambao walinufaika kutokana na kile kitendo cha kutafsiri, na kwa hivyo wageni ni shamirisho kitondo. Tuangalie shamirisho ala, na shamirisho ala ni nomino inayosaidia katika kufanya kitendo. Nomino inayosaidia kufanya ama kufanyika kwa kitendo. Pia tutakuwa na mifano hapa ambayo itakusaidia sana katika kuelewa shamirisho ala. Tutakuwa na mifano hapa, na mfano wa kwanza ni kwamba amekata mboga kwa kisu. Amekata mboga kwa kisu. Kisu ni shamirisho ala. Kisu shamirisho ala, kwa sababu kisu ndicho ambacho kimetumika katika kukata ile mboga. Ile ni rahisi sana, wanafunzi wengi utapata wanaelewa shamirisho ala. Sentensi ya pili, walichora picha kwa penseli. Ni nini walitumia? Walitumia penseli, na kwa hivyo penseli ni shamirisho ala. Penseli ndio imetumika kufanya kile kitendo cha kuchora. Sentensi ya tatu, amebeba asali mkobani. Ni nini kilichotumika kubeba asali? Ni mkoba. Kwa hivyo mkoba ama mkobani ni shamirisho ala. Tumefika mwisho wa somo la leo, mtazamaji, na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua sekunde chache uweze kujisajili. Kazi hiyo ni ya sekunde chache, lakini utakuwa umefanya kitendo ambacho kitaendelea kufanya hii chaneli yetu iweze kukua sana. Na kwa mara nyingine tunatoa shukrani zetu kwa wale ambao wamejisajili, na pia wewe kwa sababu umechukua nafasi hii kuweza kuangalia kipindi hiki, na tunakuuliza ukabonyeze like, bonyeza like na video hii itaweza kupendekezwa kwa watu ambao wanasoma Kiswahili sehemu mbalimbali. Pia kama tulivyosema katika chaneli hii tunashughulikia mtihani wa Kiswahili karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Kazi hiyo yote tumeiweka hapa. Tumeangazia vitabu vile teule na tumeweka uchambuzi wake hapa. Tumeangalia maudhui, tumeangalia fasihi simulizi. Hiyo kazi yote tumeweka hapa. Na wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka, rejelea chaneli hii na tutafurahi sana. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.